Nashangazwa na rehema zako Yesu, we, asante kwa neema. Nashangazwa.
Mwana wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ninakukaribisha katika ibada hii fupi asubuhi, tulihimidi na kuliinua jina la Bwana. Tunamshukuru Mungu aliyeniamsha mimi na akakuamsha na wewe, na tuna nguvu kutoka kwa Bwana na tunalimidi na kuliinua jina lake. Acha tumpazie sauti za mioyo yetu kumwambia Mungu, ni wewe umefanya tena, ni wewe umetusaidia tena. Mwana wa Mungu, karibu tulihimidi jina la Bwana pamoja, na ninakusalimu sana katika jina la Yesu. Habari za asubuhi. Kumwimbia Bwana ni sifa, kumwimbia Bwana ni afya kutoka katika vinywa vyetu, na uimbe pamoja nami wimbo huu kama utaufahamu. Mungu akubariki. Kama utakumbuka, Mungu akubariki. Asubuhi na mapema na kukaribia kukushukuru e Bwana kwa uzima wangu uliyenipa usiku kulala ni mzima, na kuomba sasa Mungu unilinde mchana, nilinde majaribuni, kwani sina nguvu. Hivi leo maovuni, uwe ngao yangu katika maneno yangu, nisiseme uongo. Macho yako Bwana Mungu yanitunze mimi, njia yangu nipitayo, wewe uwe nami kila niendako leo, uwe kiongozi. Kila niendako leo uwe kiongozi. Kubali kuongozwa na Bwana leo, na kubali Mungu akutangulie kama alivyowatangulia wana wa Israeli akiwapa raha. Funika macho yako tuombe. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya upendo wako wa ubaba. Asante kutukubali kama wana tulipokuwa tumelala kama wafu. Bwana, ulikesha kwa ajili yetu, ukituzingira, ukituatamia, na kama vile milima inavyozunguka Yerusalemu ndivyo ulivyosema unawazunguka wakuchao. Asante kutuzungukia e Bwana, asante kutupa uhai tulipokuwa tumelala kama wafu, hatukufia kwenye vitanda vyetu, na umetuamsha Mungu, umetuonyesha nuru ya jua. Pokea heshima, pokea adhama, pokea usultani, pokea shukurani za mioyo yetu. Baba, tunakuja mbele zako, tunakiri ni wewe tu uliyetusaidia. Na sasa Mungu, tumejikabidhi mikononi mwako siku hii. Ni siku ya Ijumaa, e Mungu, tunakusihi siku hii ya Ijumaa ikawe njema, ikawe ya baraka nyingi, tukauone ukuu na uweza wako e Bwana. Shetani asipate nafasi kwetu kwa neno au kwa tendo. Ukatubariki siku hii tunapoondoka tena kwenda makazini, tunapoondoka kwenda kwa biashara zetu, tunapoondoka kwenda kwenye majukumu mbalimbali. Ninawakumbuka madaktari na hospitali zetu, e Bwana, wajalie kuweza kugundua magonjwa ndani ya watoto wako, waweze kutibiwa, wapone kwa jina la Yesu. Ninawakumbuka wazee, the elderly people ambao wanapitia changamoto za miili yao.
Tunaomba uwaponye, tunaomba uwaponye, tunaomba uwaponye kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tunakumbuka waliopata paralysis, tunakumbuka watumishi wako mbalimbali, e Bwana, waponye walioko mahospitalini, kuanzia hospitali kubwa pale Muhimbili ya Upanga, Muhimbili ya Mloganzila, madaktari, manesi wote kule KCMC, kule Mawenzi, kule Amana, kule Mwananyamala, oh Bwana Yesu, kule Temeke, maeneo mengine, hospitali mbalimbali mpaka dispensary. Bwana, nyosha mkono wako, mtoto wako anaenda pale. Mungu, zungumza na daktari ili Bwana ugonjwa wake uweze kuisha kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tunawakumbuka wasafiri wote wanaosafiri angani, wanaosafiri majini, wanaosafiri nchi kavu, wanaosafiri huku na kule. E Bwana, wafikishe salama, na tunakemea roho ya ajali na umwagikaji damu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Watoto wako wasife, bali waweze kuwa hai ili waweze kulihimidi na kuliinua jina lako. Tunakumbuka watu wafanyakazi kwenye viwanda, tunakumbuka madereva wetu, tunakumbuka wanaendesha mashine mbalimbali na za hatari katika maeneo maeneo. Mungu, tunaomba wakawe salama kwa jina la Yesu. Tunakumbuka hata wale wake zetu, waume zetu mahali mahali walipo, watoto wetu wa kiume na wa kike mahali mahali walipo, tufuniko kwa damu ya Yesu, usituache. Ondoa magonjwa, ondoa roho ngumu za adui, mapepo, majini, uganga, uchawi unaofuatilia watu, hata roho za waganga na wasihiri zikavunjike na kusambaratika kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tuongozwe nawe na ukafanya hivyo, usituache ya Bwana. Angalia miili yetu kuanzia utosi mpaka uwayo. Ukikuta ugonjwa wote uondoke kwa jina la Yesu, kwa sababu tumejua lile neno lako kwamba hilo jaribu linakuja kwetu kwa njia moja, lakini litaondoka kwa njia saba. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, maroho ya adui, maroho yanayotufuatilia, maroho ya chuma ulete, maroho ya kurudisha watu nyuma kwenye biashara zao, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Magomvi kwenye familia, toka kwa jina la Yesu. Maroho ya kukosa uaminifu kwenye ndoa, toka kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Maroho ya kutotunza watoto tunasambaratisha kwa jina la Yesu. Maroho ya wababa kutotunza familia tunasambaratisha kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mungu mwenye nguvu, hii ni Ijumaa, wengine wanaita ni weekend. Ukatusaidie tusikutende dhambi, tuendelee kukuamini wewe uliye asili ya uzima wetu. Bariki sana huyu baba anaenda kazini na huyu mama. Bariki kijana wa kiume na wa kike anaoenda kazini na wanaoenda kuomba kazi na wanaingia kwenye interview, ukawatangulie e Bwana. Ninaomba kwa ajili ya wale wakulima wanaolima mashambani tuweze kupata vyakula mijini na katika vijiji vyetu, watangulie waweze kufanya kazi kwa weledi e Bwana. Ukatusaidie sisi sote kuendelea kukuamini wewe, na kama ambavyo tumeadhimisha ile Ascension Day, siku ya wewe kupaa kwenda kwako mbinguni, ukatusaidia Bwana tuendelee kukuamini ili siku ya ukija tuweze kukulaki mawinguni. Ukatubariki Bwana, usituache, siku hii ikawe njema. Ukatubariki na ukatukutanisha na watu sahihi, e Bwana, tukutanishe na wababa sahihi, tukutanishe na wamama sahihi, tukutanishe na vijana wa kiume na wa kike walio sahihi na watoto, kwa sababu tunajua viumbe hivi saa ingine vinabeba bad energies. Usitukutanishe na watu wenye bad energy na visirani, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sisi tutakaa salama kwa sababu ya wewe kutuongoza na kututangulia. Siku hii ikawe njema, siku hii ikawe baraka. Tushike baraka kwa mikono yetu na vishikike na roho ya kupoteza, the spirit of lost, isiyo fungu letu kwenye biashara, kwenye maofisi, kule nyumbani. Spirit of lost isiyo fungu letu. Ninamfunika mtoto huyu wa Mungu katika jina lake Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, na pale ulipo sema amen. Sema tena amen. Ninaleta neno la Mungu asubuhi ya leo kutoka Zaburi ya 143. Neno la Mungu kutoka Zaburi ya 143 mstari wa 8. The book of Psalms chapter 143 and verse 8. Psalm chapter 143 verse 8, Zaburi 143 mstari wa 8. Ninasoma neno hili katika jina la Bwana. Sema tena amen. Neno la Mungu linasema, unifanye kusikia fadhili zako asubuhi, kwa maana nimekutumaini wewe.
Unijulishe njia nitakayoiendea, kwa maana na kuinulia nafsi yangu. Sikiliza tena, ninarudia. Unifanye kusikia fadhili zako asubuhi, kwa maana nimekutumaini wewe. Unijulishe njia nitakayoiendea, kwa maana na kuinulia nafsi yangu. Amen. Oh, what a powerful word. Hallelujah. Neno lazima unifanye kusikia fadhili zako asubuhi. Fadhili, unaposema fadhili limetokana na neno fadhila. Ninatoaga ama huwa ninatoa mfano fulani mrahisi sana. Unapokaa kwenye kiti hakikuvunjika, hakikusambaratika ukadondoka chini, kwa lugha nyingine tunasema kile kiti kimekutendea fadhili. Unapoenda kwenye kitanda ukajinyoosha pale na zile chaga hazikuporomoka, tunaweza kusema kile kitanda kimekutendea fadhili. Unapopanda gari na alikupata ajali, vyombo vile kule ndani, zile instruments zikaendelea kushirikiana na ukajikuta umetoka maybe Ubungo kwenda Goba, umetoka maybe umetoka Dar es Salaam umefika Moshi, lile gari kwa mkono wa Bwana limekutendea fadhili au limekutendea fadhila. Sasa anaposema unifanye kusikia fadhili zako asubuhi, maana yake asubuhi is a new dawn. Asubuhi ni mapambazuko, na mapambazuko yamekubebea fadhili, yamekubebea kitu cha kimungu siku hii. Bwana Yesu asifiwe. Pokea fadhili za Bwana siku ya leo. Pokea kufarijiwa na Bwana, pokea kufadhiliwa na Bwana kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Usikie kufadhiliwa na Bwana. Na sikiliza, fadhili mojawapo ni wewe kuwa hai. Haleluya. Fadhili nyingine ni wewe kuona kila kitu ndani ya mwili wako kina function vizuri na wewe huumwi, huhitaji kupelekwa hospitalini. Mungu amekufanyia fadhila. Mungu amekufanyia fadhili. Mungu amekufanyia fadhili. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, wale ambao mnaabudu pamoja na mimi live katika TikTok, ninataka kusema na wewe ukubali kufadhiliwa na Bwana siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ufadhiliwe na Bwana kwa kila kitu unachokifanya, ufadhiliwe na Bwana. Mtangulize Bwana kwa kila kitu, na yeye atakushangaza, na yeye atakushangaza. Ukubali kufadhiliwa na Bwana. Anasema unifanye kusikia fadhili zako asubuhi, kwa maana nimekutumaini wewe. Rafiki yangu, mtumaini Bwana na wala usiwatumaini wanadamu. Mtumaini Mungu na nguvu zake siku hii ya leo ya Ijumaa. Mungu akutangulie na fadhili za Bwana ziwe fungu lako, na unijulishe njia nitakayoiendea, kwa maana na kuinulia nafsi yangu. Ukubali kuongozwa, ukubali kujulishwa njia utakayoendea siku ya leo. Ukifadhiliwa, ukionyeshwa njia utakayoiendea leo kupitia malaika mtakatifu wa Bwana aliyepo kwa ajili ya kukuongoza, ukimsikiliza utakaa salama. Ukisikiliza humu moyoni, kwa sababu Roho Mtakatifu huwa anazungumza kupitia moyo kwamba usifanye hicho, usimtendee huyu ndugu yako hichi, usimfanyie hivi, kwa sababu atajisikia vibaya, ni mwanadamu, usimtoe mwingine machozi. Neno la Mungu linasema unijulishe njia nitakayoiendea, kwa maana na kuinulia nafsi yangu. Tuendelee kumwinulia Bwana nafsi zetu, tuendelee kumwamini Mungu, na Mungu mwaminifu atatubariki siku hii ya leo ya Ijumaa. Iwe ni siku iliyojaa baraka, ujae vicheko. Mungu akupe baraka nyingi mikononi mwako, na hizo baraka zishikike kwa jina la Yesu. Ninakubariki baba yangu, baki na baraka za Bwana kwenye biashara, kwa kila unachokifanya. Ninakubariki mama yangu, baki na baraka za Bwana na hicho unachokifanya, na watoto wanaoenda shuleni, Mungu awabariki, Mungu awatendee mema kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tunapohitimisha, kwa wale ambao wako YouTube, endelea kusubscribe, like na kucomment Madhabahu ya Faraja. Kule kwenye Instagram fanya hivyo hivyo, kule kwenye Facebook fanya hivyo hivyo, ili tuendelee kulihimidi na kulio jina la Bwana. Lakini wale ambao mko live katika TikTok, bado ninapohitimisha kwenye madhabahu hizi zingine huku, basi hapa tutaendelea pamoja. Kumbuka kuachilia kama una uhitaji wowote, tutaendelea baada ya hapa. Mungu akubariki na Mungu akutendee mema sana. Siku hii iwe ya baraka nyingi, ujae kicheko. Utaenda huelewi nini kinaendelea, lakini utarudi na uso wa tabasamu, utarudi na kicheko kwenye uso wako kwa jina la Yesu. Mungu akubariki na siku hii ikawe njema. See you shining in Jesus name. Pokea baraka. Bwana akubariki na kukulinda.
Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili, na Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mliobarikiwa na Bwana sema amen. Kule TikTok ambako tuko live asubuhi ya leo, usiondoke, tutaendelea, nitaendelea kukuombea. God bless you in Jesus name. Amen.